Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ikhwani, ndugu zangu, biidhnillah tabaraka wa taala, tunaendelea katika darsa yetu ya kujua shurutul muabbir, kwa maana sharti za mtu ambaye yeye anafaa kuwa ni mtafsiri wa ndoto zako. Je, sharti ya pili ni sharti ya aina gani inatakiwa kwako yeye ndugu yangu ambaye unakwenda kwa mtu ili akutafsirie ndoto zako? Lazima upime katika shurti hizi. Je, anazo? Ikiwa kama anazo, basi huyo anafaa kutafsiri ndoto yako, lakini ikiwa kama hana, basi fahamu kabisa, basi hapo mahala ni hatari kwako, na tutaiona hatari katika darsa zetu zinazokuja biidhnillah tabaraka wa taala. Sharti ya pili ni nini? Ayakuna adabiyan dhakiyan fatinan naqiyan taqiyan wa an la yufshiha. Haya ni maneno ambayo yameelezwa katika hali ya ufasaha wa hali ya aina yake, ili kila mmoja ambaye anayekwenda kwa mtu ili aweze kumfasiria ndoto yake, basi aende kwa mtu aliye salama na aende kwa mtu mwenye ilmu ya ukweli katika tafsiri ya ndoto. Ndo tunasema sharti la pili, an yakuna adiban, awe kwanza ni mtu mwenye nidhamu, asiwe ni mtu ambaye anayetukana tukana hovyo, asiwe ni mtu mwenye matusi hapa na pale, lakini kadhalika sifa yake awe dhakiyan fatinan, awe ni mtu mwenye akili na utambuzi katika zile rumuz, alama za ufasiri wa ndoto. Lazima awe na akili na utambuzi katika alama za ufasiri wa ndoto biidhnillah tabaraka wa taala. Lakini kadhalika awe naqiyan, awe ni mtu mwenye moyo salama, asiwe ni mtu mwenye hasad, awe ni mtu ambaye mwenye moyo uliokuwa salama, asiwe ni mtu mwenye hasadi katika moyo wake. Ndio mmoja katika ulama ulfalasifa anasema yusabu lhasudu bihazala min samnati lakharin. Siku zote mtu mwenye hasid inawezekana akawa anakonda kwa kule ambapo anapoona wengine wananenepa, basi yeye inawezekana kukamkondesha kwa sababu ya hasadi alizokuwa nazo. Kwa hiyo tazama kwa yule ambaye unakwenda kutafsiria ndoto yako, awe naqiyan, awe ni mtu mwenye moyo safi, asiwe na hasad katika hali ya aina moja au nyingine. Lakini kadhalika taqiyan, awe ni mtu aliyemcha Mungu. Maana yake awe ni mtu ambaye anajua uslubu tuqa, misingi ya ucha Mungu, na awe katika hali hizo biidhnillah, ili kadhalika awe ni mtu alikuwa bora kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Wa an la yufshiha, na asiwe mtu ambaye sifa yake ni kusimulia ndoto alosimuliwa na watu, ye kazi yake kusimulia simulia ovyo, asiwe katika hali ya namna hiyo. Maana yake asiwe ni mtu ambaye anayetoa siri ya ndoto ambayo yeye amekuja kusimuliwa katika hali na mazingira kama hayo. Hili ni sharti la pili la muabbir, la mtu ambaye anayefaa kutafsiri ndoto zako. Kwa hiyo kuwa makini sana, tazama sana ni yupi anayefaa kutafsiri ndoto zako. Si kila anayesema mimi ninajua akaonekana kwenye ma TV, akasikika kwenye maredio, akaonekana kwenye mitandao mbalimbali, ukahisi huyo anajua. Fata sana na kuwa makini sana katika kutazama sharti hizi, ili usije kujikuta unaingia katika mikono ya mtu hatari, na ndoto yako badala ya kuwa ikaleta neema ikakuletea balaa na matatizo makubwa biidhnillah tabaraka wa taala. Usikose kufuatilia sharti la tatu, ili kadhalika kujifunza na kuyajua mengi biidhnillah tabaraka wa taala insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.